Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Ni mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama mzee wangu, kwema?
Kwema kabisa.
Sasa nimefika maeneo haya, nimeambiwa wewe ni mmoja wa wazee ambao wanaweza wakachambua mziki wa zamani na mziki wa sasa. Mzee wangu, tukufahamu kwanza kwa majina yako.
Mimi naitwa Kiroboto.
Bwana, mziki wa zamani bila shaka unaufahamu mzee, mziki wa zamani.
Zamani naufahamu vizuri sana. Na hata kuucheza nimecheza.
Mziki wa zamani. Sawa sawa. Uelezee kidogo.
Mziki wa zamani kwanza ulikuwa na maadili. Kinachoimbwa kinajulikana, ilikuwa ni mafundisho na kila mtu, kila kinachoimbwa kinaeleweka kwamba ameimba nini, kinafundisha nini na kina maana yake. Lakini mziki wa kisasa una tatizo moja. Maana yake haufundishi maadili kwa watoto wala vijana au wasichana wenyewe. Kwa sababu mtu anakuambia anachukua, anaweka, sijui mara si nini. Sasa ukija kuangalia hata watoto wadogo, aseme mtoto wa miaka 3 au wa miaka 2, ukimpigia mziki huo anacheza pale, anainama kabisa, anakunjua nguo, anacheza. Wakati sisi zamani mziki ukisikiliza unasikia wimbo wake, unajua kabisa bwana hapa kuna mafundisho, mtoto acha wizi, bwana huko unakokwenda siku, fanya hivi, fanya kazi, ni nguzo yako ya kutafuta. Lakini sasa hivi mziki unapigwa chomeka, weka, mara si umeniweka vizuri, umenipapa, mara umecheza, afu isitoshe sasa wanacheza uchi. Yaani maadili kwa kweli kimziki kwa kisasa sawa, kwa sababu wanasema tunakwenda na wakati, ni wakati wao, lakini umezidi kiwango.
Mziki umeharibiwa.
Mziki umeharibiwa kwa sababu ya pesa, ndio hivyo watu wameona, ndio wote wanakimbilia huko huko. Sasa hivi hapa ukiangalia kina mama zetu, dada zetu, au watoto wetu wanavyoharibika, mtu anaweka kundi, anaweka nguo yake, anainama chini, anakatakata miuno ovyo. Yaani ukiuliza mziki, kwa kweli maadili hakuna kwa mziki. Kama hii singeli yenyewe upiga ndo kabisa imeshaleta shida sasa mpaka mitaani. Kiingia mitaani huko kuna akina mama wana michezo yao wanaita sijui vigodoro sijui nini, wanakusanyika, unakuta mpaka wanavua nguo. Kuna kipindi kingine wanapita mtu akakudua kabisa nguo huko uchi wa nyama, hana chupi wala nini, anapita hapo. Sasa unawafundisha nini watoto kama hao?
Sasa hivi wasanii wanaimba bila mafumbo. Wasanii wa zamani walikuwa wanaimba na mafumbo. Kwa nini wasanii wa sasa hawana mafumbo kwenye nyimbo zao?
Unajua kwa nini? Hawana la kufumba na hawana la kufunga, sababu wanachofanya wanakijua hasa kwamba hicho tunaimba ni ili mradi mziki uende tupate pesa. Lakini hauna mafumbo. Hakuna mafumbo. Mafumbo wao yapo kwenye utupu tu basi, hawapo kwenye sehemu nyingine. Ndio mafumbo yao makubwa na mapenzi tu wa kuyabeba kuyaweka hadharani. Maana wanawafundisha hata watu wengine au watoto, hata akiwa mdogo ajue kuna kitu fulani. Basi hakuna kitu kingine zaidi ya hapo.
Kwa hiyo mzee wangu, ukirudi nyumbani unaangalia nyimbo za sasa na watoto kweli?
Mimi kwanza TV yenyewe nikiwa na watoto siangalii TV nyumbani. Sababu nikirudi usiku kama sana sana ndapiga naangalia taarifa habari, nikimaliza nalala. Kama nitahitaji mziki na kanda zangu mimi
za zamani.
Sama Mapangala, kina Msondo, za kina Marijani, kina ni ya nini Baraka Mshehe, hizo naweka kwa sababu napata maana fulani. Hata nikikaa najua hapa nimesikiza mziki kaimba hivi kasema hicho, ina maana fundisho kwa watu wengine. Lakini yeye sasa hivi hakuna, sisikilizi kwanza.
Unapokuwa unasikia nyimbo anachukua anaweka na watoto wanacheza cheza, unaona kabisa wanakatika katika viuno, unaona kabisa kwamba kuna kitu gani hapo?
Yaani cha msingi kinachoonyesha hapa kwamba hawa wanaweka, nasema tunachukua tunaweka, maanake wanawafundisha maadili mabovu watoto, hata watoto wadogo. Maanake sasa hivi kama nilivyokuambia, mtoto mdogo leo wa miaka 2 unaweza kumweka hapa, ukipigwa ule mziki kama ya kina Juchu sijui iwe, nampa vyote vyote, nampatia vyote vyote, na anakwenda mpaka chini na wewe anaangalia. Sasa mtoto mdogo ukipigwa hapa anacheza. Na yeye atataka ainame, ainuke kumwangalia na miaka 2 au 3. Sasa kweli hapa kuna maadili gani? Mtoto si anajifunza nini kama hajifunzi vitu vya kishenzi?
Mzee, unapokuwa unaangalia nyimbo za zamani unajifunza kitu gani?
Maanake nyimbo za zamani zilikuwa na vitu ina maana nyingi. Unaona bwana, kama vile mfano unaweza kusema kama walivyoimba Msondo, anasema tunatoana roho kwa mali alizoacha baba. Unaona bwana, tunashikiana mapanga mali alizoacha baba. Kwa sababu ana mafundisho kwamba jambo hili baadaye mnaweza tukafanyaje, tukapishana, kwa hiyo tusifanye hivi, twende hivi, twende hivi. Unapata mafunzo mle. Sasa leo hiyo wanasema tunachukua tunaweka, unapata funzo la kufanyaje? Maana yake uchukue unaweka. Ndio hicho tatizo kubwa linakuja.
Vijana wanapotoka sana.
Vijana kwa kweli wanapotoka sana.
Mzee, ulivyoangalia kwa haraka haraka, kitu gani kinasababisha vijana wanapotoka?
Mimi nafikiri wao wenyewe wanakuambia ni utafutaji. Kwa sababu huko walikokwenda kuna hela. Na hela inapatikana kwenye mchezo wa kucheza uchi. Hela inapatikana. Lakini huko kwa nyimbo za kizamani ambayo kumpitwa na wakati hakuna pesa.
Nyimbo za zamani hazina pesa.
Hazina pesa.
Wanaenda kisasa.
Wanaenda kisasa. Vyovyote vile, cheza uchi, imba nyimbo za matusi, imba mifano mingi ajabu ajabu ya matusi, unapata pesa.
Nyimbo za mapenzi.
Nyimbo za mapenzi hizo ndio nyingi zaidi. Yaani bora angekuwa naimba mapenzi lakini angekuwa na maana yake.
Huu sasa tufanye kitu gani? Tufanye kitu gani ili mambo haya yaweze?
Mimi nafikiri serikali naye ingekuwa makini, ifuatilie watu wake, hata wao wasanii. Pana sehemu ya kucheza michezo ambaye hata hii ya uchi, sijui kama vile akina mama wanacheza misingeli barabarani humu wanatembea ovyo. Unaona maana yake hata akina mama dukani kama unaweka duara hapo wanacheza. Watu wanacheza uchi, wale watoto wadogo wanakuja hapo wanafanyaje? Sio wanafundisha vitu vibaya. Kwa hiyo na mimi nahisi na tuhitaji huenda serikali wachukue jukumu la kuwafundisha watoto kama watu kama hawa ili vitu kama hivi, vitendo kama hivi visifanyike mitaani. Kwa sababu sherehe na aina nyingi, ukivaa nguo utafanya sherehe. Hao wenyewe wanaita michezo yao kutunzana, sijui yani kutunzana mpaka mvue nguo.
Wale wanaotunzana tunzana.
Kwani mpaka wavue nguo? So mtaimba, mtacheza, mtasherehekea, mtatunzana. Lakini wao wanavudu, wanakudua minguo kabisa, watoto wapo wanacheza vitu vya ajabu. Sasa kwa kweli mimi nilihitaji serikali kama wangekuwa nasikia walifanyie kazi swala hili.
Sasa neno moja kwa wasanii.
Mimi bwana naomba wasanii wa kisasa kweli muziki ya kileo, lakini hebu wapunguze ukali wa maneno.
Na Diamond yao
au akina Diamond wote wengi wengi wao. Maana sasa hivi wanaimba nyimbo kwa kweli za sio zenyewe. Unaona kidogo bwana Kiba kidogo anajitahidi anaimba, lakini anafanya hivi, lakini hafanyi vitu kama vile vingine.
Alikiba.
Lakini hao wengine mimi naona kidogo yamezidi kiwango. Wapunguze maneno au wapunguze makali.
Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanaosupport WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.